Afisa Mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Pemba, Mfamau Lali Mfamau, amewataka vijana kuwa wabunifu na kuandaa miradi mbalimbali itakayosaidia kuweza kujiajiri na kujikwamua na umaskini. Wito huo ameutoa wakati akifunga mafunzo ya uongozi na sheria Baraza la Vijana kwa mabaraza ya vijana Pemba, ukumbi wa Samail Gombani Chake Chake Pemba. Mfamau amesema vijana watakapoandaa miradi mizuri na wakaifanyia kazi kwa mashirikiano wataondokana na kilio cha ukosefu wa ajira.
Unajua mabaraza ya vijana yako mengi na vijana mko wengi. Ile pesa ambayo inatoka kama baraza la vijana inakuwa ni kama ruzuku, kwa maana kwamba inakuwa kama ni catalyst, inakusaidia wewe kujiongeza, kwa sababu unajua kuna wengine wanaamini kwamba ile pesa ndio kila siku tuta nini tutaipata. Hatuwezi tukaipata siku zote. Kwa sababu nini? Kwa sababu sisi tuko wengi. Sasa kile ambacho tunachokipata basi tukitumieni vizuri, na mtu hata akisema anakuja kukagua anasema okay, tumekwenda watu tumewasaidia kiasi fulani, tumefanya kitu fulani na tumeona manake zile jitihada na zile pesa zimetumika. Hata mara nyingine hawa watu wakija inabidi tuwasaidie kwa sababu tuwasogeze mbele.
Afisa mdhamini huyo amewataka vijana hao kuyachukua mafunzo hayo waliopatiwa na kuwafikishia wengine ili kuleta tija kwa vijana wote.
Sasa ifike muda isiyo kwamba unasema baraza la vijana limenifanyia nini. Wewe mwenyewe useme baraza la vijana limenifanyia nini. Jamani, tumeelewana vizuri sana? Tumeelewana vizuri sana? Na haya masomo leo mmeyasikia vizuri sana.
Kwa upande wake, mratibu idara ya vijana Ali Musa Bakar amesema mafunzo hayo ya uongozi yana lengo la kuwahamasisha vijana kuingia kugombania nafasi mbalimbali zikiwemo katika mabaraza yao na nafasi nyingine.
Mafunzo haya ya uongozi ni kwa lengo kuona kwamba wale ambao kwamba aidha ni viongozi ama ni wanachama wa kawaida, ili na wao sasa wahamasike au waelewe kitu gani uongozi, wasaidie katika kuona kwamba wanaingia katika hizo nafasi ambazo kwamba zipo ama za baraza ama nyinginezo ambazo kwamba zitakuwepo katika ngazi husika ambazo kwamba wao watakuwa wapo.
Akiwasilisha mada ya mafunzo ya uongozi na maadili kwa vijana, Bi Fatia Musa Saidi alikuwa na haya ya kusema.
Masuala ya